Leo tutasoma jazaul muhsinina, malipo ya watu wema. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona katika aya tulizozisoma mpaka jana, ameweka wazi na ameainisha ujio wa kuzuka kiyama kama ilivyokuwa tumeona, na yale yatakayokuwa ndani ya siku ya kiyama katika ulipaji wa uadilifu, kwamba kila mmoja atamlipa. Falyauma la tudhlamu nafsun, ndio falyauma la tudhlamu nafsun shay'an, ndio falyauma la tudhlamu nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Huo ni ulipaji wa Mwenyezi Mungu wa uadilifu kabisa. Aljazau min jinsi al-amali, aljazau malipo yako sawa sawa na jinsi ya kilichofanywa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalipa kwa mtu mwema kumlipa ihsanan, na mtu muovu atamlipa maovu yake. Sawa? Na uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wema atawaongezea. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, Mwenyezi Mungu atawalipa vizuri zaidi kuliko walivyofanya watu wema. Sawa sawa. Yaani kwa mtu mwema itarajiwe kwamba atazidishiwa kile alichokifanya kidogo, lakini Mwenyezi Mungu atamlipa kikubwa mpaka mwenyewe atafanyaje? Atashangaa kwamba kumbe ile tu ndo imenilipa haya. Ndipo tunapoisoma mara kwa mara hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa in min ahadin minkum illa wayalumu nafsahu yawmal qiyama, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atajilaumu siku ya Kiyama. Mwema atajilaumu kwa nini hakuzidisha, na muovu atajilaumu kwa nini hakuachana na maovu. Hiyo ndiyo hali ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunatakiwa tuzidishe, hasa tunapoingia katika nafahati kama hivi. Nini nafahati? Nafahati ni yale mambo au zile zama na nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa mtu kwa kufanya kidogo, yeye anamzidishia. Miongoni mwa nafahati kuna nafahati zamania, kuna nafahati makania, kuna nafahati shakhsia. Sawa sawa? Kuna nafahati za nyakati kama hivi mwezi wa Ramadhani unafanya kitu kidogo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kikubwa. Unafanya kichache, lakini Allahu Jalla Jalaluhu anakulipa wingi. Ile ni nafha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lirabbikum fi dahrikum nafahat fata'aradu laha fa inna ahadakum tusibuhu nafhatun Fala yashqa ba'daha abada. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amekupeni katika zama hizi, amekupeni nafha. Kiswahili chake nini Rashid? Hicho sio Kiswahili. Nafha, vipawa, zawadi. Nini? Zawadi. Kwamba Mwenyezi Mungu katika mwenendo wa siku hizi amekupeni zawadi. Anasema zikimbilieni zawadi hizo, zitumieni na mzichukue zawadi hizo. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana mmoja wenu akabahatisha akaitumia vizuri zawadi mojawapo miongoni mwa nyingi, ikamsaidia ikawa baada ya hiyo moja tu akaandikwa katika kundi la watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapa. Yaani kuna nyakati ukifanikiwa kuzipatia ukamwabudu Mwenyezi Mungu katika nyakati kama hizo, sawa sawa, basi inawezekana ikawa sababu hiyo hiyo moja tu wewe ukaenda peponi. Miongoni mwa nyakati hizo mwezi wa Ramadhani, ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu lau wangejua ma fi Ramadhana, zawadi na mazuri na mema na faida zilizomo katika mwezi wa Ramadhani, watu wangezijua, wangetamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani, wala wasingependa Ramadhani iwaache hata sekunde moja. Wangependa mwezi wote, yani mwaka mzima waishi kama walivyokuwa wakiishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadhana latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadhan. Lakini kwa sababu hatujui kuna nini ndani ya mwezi wa Ramadhani, mpaka leo hii bado tunapiga hesabu hizi siku 9 au 8 zilizobaki tunaziona nyingi. Nafha. Lakini miongoni mwa nyakati usiku wa manane, usiku wa manane, usiku mwingi, aduja, asahar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezea faida za usiku akasema, la ustata'ta an takuna mimman yad'u Allah fi tilka saa fakun, lau ungeweza ukajitahidi ukawa miongoni mwa wale ambao kwamba wanamuomba na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huo usiku, basi jitahidi uwe. Nyewe mnalala usiku, eti mmechoka, eti unatoka kazini taabani, wakati mwingine hata kuoga ukogi wala kuvua soksi uvui, unalala usiku. Lala kidogo, lala kisha amka. Mimi nasema sana mambo haya, pitisha mambo yako usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwateremka mpaka ila samai dunia, katika ushukaji ambao kwamba yeye Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anaujua, wala usipate mushkeli. Kuna siku moja niliwahi kusema neno, huyu anakufuru. Ipo hadithi hiyo. Mwenyezi Mungu anashuka ushukaji anao hujua yeye, na akishuka hivyo alivyo, kwani Mungu kuna kitu kinamshinda?
Haiwezekani, hakuna kinachomshinda.
Mafumu gani hapo kwamba kuna kitu kinamshinda Mwenyezi Mungu? Basi ushuka na akauliza, hal min da'in fa u'tiyahu, je, yupo mwenye kutaka na kuniomba nimpe? Hal min mustaghfirin fa ughfira lahu, Je, kuna mwenye kunitaka msamaha nimsamehe? Je, kuna mgonjwa anayetaka nimponyeshe nimpe pozo? Hiyo kila siku mpaka alfajiri ichomoze, kila ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha istata'ta au fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allaha wa yad'uhu fi tilka saa fakun, ikiwa unaweza kuwa miongoni mwa wale wanaomdhukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu katika wakati huo wa usiku, kuwa fanya hivyo. Tusemeni inshallah. Kwa anayeamka usiku akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi maisha kwake yawe mazito. Na wala usitaki kuniuliza nikitoka hapa nimwambie nini. Wengi wananiuliza, nipe dua za usiku. Dua za usiku unazo wewe mwenyewe, kwa sababu haja zako unazijua wewe mwenyewe, mimi sizijui. Muombe Mwenyezi Mungu haja zako, sawa sawa. Tena muombe Kiswahili tu, kwa sababu Kiarabu kinakutatiza, umekiacha kimekupita. Mwenyezi Mungu bado ni Rahmani, bado ni Rahimu. Mwenyezi Mungu anasikia lugha ya aina yoyote. Yasmau hatta an-namlata as-saudaa fi al-lailati al-mudhlima tahta al-hajar. Mwenyezi Mungu anamsikia hata sisimizi mweusi usiku mwingi chini ya jiwe. Kwa lugha yake Mwenyezi Mungu anafanya, anamsikia. Basi wewe sema lugha hiyo hiyo unaiweza hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu, mimi mja wako nimesimama usiku huu baada ya kuswali raka mbili, ninakuomba, nina haja zangu 1, 2, 3, nimedhulumiwa mimi na aliyonidhulumu simuwezi, nimefukuzwa kazi kwa kuonewa, ndugu yangu Msawira amehamishwa kituo. We sema tu maneno hayo, mwambie Mungu usiku, Mwenyezi Mungu atakurudisha. Salim Mtume Muhammad. Na wala usipate tabu kwenda kwa mganga aka Babu Sangoma, napata tabu eh? Kwa tabibu nenda. Tabibu ni yule anayejua magonjwa, kichwa, tumbo, nenda. Lakini usiende kwa mganga ili akupatie kazi. Sasa mganga na kazi wapi? Atakupiga nyanga za kichwa na atakupiga chale. Wewe huna kazi, anakutia kovu. Simama usiku muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni inshallah. Sawa sawa. Haya nimeanzisha pale niliposema Mwenyezi Mungu analipa kwa uadilifu Nikachanganya mpaka nikatokea katika kuelezea nafahati. Kwa hiyo zipo nafahati za zama, ikiwemo Ramadhani, ikiwemo usiku wa manane, ikiwa wakati wa baina al-maghribi wal ishai, ikiwa siku ya Ijumaa. Ijumaa yote ndani yake kuna lisaa hilo saatul ijaba, lakini Mungu amelificha. Wanachuoni wamejitahidi, wanasema ni baada, yani baina ya alasiri na magharibi, lakini kwa juhudi zao. Kuna Lailatul Qadri inayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini kila baada ya salat al-mafrudha, as-salatu al-maktuba, kila baada ya swala ya faradhi usifanye uvivu kumuomba Mungu pale baada swala. Ukimaliza kuswali kama hivi tumemaliza kuswali swala ya nini? Ya alasiri. Watu wengi wanakimbia dua pale, hao wanaondoka pale, ndio wakati mwenyewe baada ya swala tano, kila baada ya moja katika swala zile muombe Mungu haja zako. Sawa sawa, chomeka pale pale. Binafsi yangu kuna mambo mengi nilimuomba baada ya swala, mengi Mwenyezi Mungu amenijibu mengi sana, alhamdulillah. Usifanye Usimtii shetani na nafsi yako. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, huyo unaondoka. Shetani anakutoa, anajua kwa sababu wewe hapo umeingia katika nafha min nafahati ar-Rabb, usiondoke. Lakini wakati mvua inanyesha, mvua wakati hiyo watu wengi hamjui, kipindi cha mvua kama hizi, pale mvua inanyesha, kama nilivyosema juzi Ijumaa, mnakwenda wapi na mvua inanyesha? Na ndio wakati wa kumuomba Mungu. Watu wengi walibaki kwa sababu ya mvua wangeroa, lakini mimi nilikuwa nawataka wabaki tumuombe Mungu huku mvua inafanya inanyesha. Ukiona mvua inanyesha muombe Mungu. Msalini Mtume Muhammad. Hii mlikuwa hamna. Kipindi mvua inafanya inanyesha, muombe Mwenyezi Mungu pale. Wakati wa safari, uko njiani unasafiri, una muombe Mungu. Na wakati mwingine wewe husafiri, lakini ndugu yako amefanya, yuko njiani anasafiri, mwambie niombe Mungu huko huko, mimi na mambo yangu huko mjini. Fanyeni hivyo, ndio Uislamu wenu. Hizo nafhatun zamania. Lakini kuna nafhatun makania, kuna sehemu hizo ukikaa ni zawadi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja, msikitini. Mbili, katika vikazi vya dhikri, hata kama sio msikitini. Tatu, katika vikazi vya darasa na kusoma kama hivi, hata kama sio msikitini. Ukiona watu wamekaa wanasomeshana, nenda pale, omba Mungu pale pale. Wao wanasomeshana, wewe muombe Mungu pale. Na ndio maana sisi tumepata kuona wazee wetu zamani, sasa hivi wengi hawapo. Yeye hasomi, lakini hakosi kukaa darasani, hakosi kukaa, anatafuta wapi darasa inasomwa, anakwenda pale. Msikitini kama hapa mihrabu hapa ni zaidi kuliko hapo ulipokaa wewe. Swafu ya mbele ni bora zaidi kuliko nyuma. Kadri unavyokuwa mbele ya msikiti unapata sehemu ambayo kwamba dua yako inakubalika zaidi. Zipo sehemu nyingi tu. Sawa? Maka, dua ya Maka tofauti na nje ya Maka. Ndani ya msikiti wa Maka, Masjidul Haram, nje na tofauti na nje. Sawa sawa? Lakini hata sehemu aliyokuwa akikaa mtu mtukufu, mtu hapa alikuwa anakaa fulani hapa, mtu mtukufu mwema, nenda pale, penda kukaa pale, muombe Mungu pale, wala usijali. Alikuwa anakaa shekhe mcha Mungu akifundisha, yeye hayupo sasa, wewe kaa kae, mwambie Mungu nakuomba kadha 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 kadha. Nafhatun makania. Lakini kuna nafhatun shakhsiya, nafhatun watu. Kuna watu maalumu waambie wakuombe Mungu. Mcha Mungu nani? Mcha Mungu, mtu aliyekuwa mwema, mwambie, wala usipate tabu, bwana niombe Mungu bwana. Wapeleke watu wako, watoto wako wakaombe Mungu na yule Mwenyezi Mungu kishamkubalia, waliyun min awliya illa. Mara nyingi nawapeni kisa, rahmatullah alayhi, mzee wangu mimi zamani ilikuwa akinichukua akinipeleka mara kwa mara kwa watu tofauti, sikuwa nawajua, lakini watu wazima kinipeleka, so fanyie dua mwanangu huyo. Wengine bwana alikuwa wanafanya taflu, unajua nini taflu? Kuntemea temea vimate kichwani, wanasoma hapa. Siku moja nikamshtaki kwa mamangu, sasa huyu bwana kanipeleka sehemu leo kwa mzee mmoja kanitemea mate kichwani. Nikaona wale wazee wanacheka, kumbe mate yenyewe ndio haya hapa sasa. Msalimu Mtume Muhammad, mate yenyewe ndio haya. Hizo nimependa kuzitaja, zinaitwa nafha min nafahati Rabb. Mwenyezi Mungu atujalie tuyajue haya. Leo tutasoma malipo ya watu wema tu. Aya chache hizi tuangalie Na darasa itakuwa fupi nadhani leo. Sijui Mungu kama ataleta maneno mengi. Inna ashabal janna al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Tusomeni aya hizo 1, 2, 3, 4. Zinatosha leo. Mwenyezi Mungu anasema inna ashabal janna, hakika watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atuingize peponi. Inna ashabal janna, hakika watu wa peponi, alyauma, siku hiyo, fi shughulin, watakuwa katika shughuli zao zinazowahusu peponi, fakihuna, hali ya kuwa ni wenye kustarehe na kula vizuri vyao, yataladhadhuna wa yatamattauna. Hakika watu wa peponi, alyauma, siku hiyo, fi shughulin fakihun, watakuwa katika shughuli zao, manake watakuwa katika mambo yao yanayowahusu peponi. Hawashughuliki kamwe na watu wa motoni, wanashughulika na shughuli zao farir. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, yani wanahusika na mambo yao yanayowahusu, hawana stress, hawana huzuni, hawana huzuni. Manake watawasahau hata ndugu zao wa karibu waliokuwa motoni, kwa sababu ukimkumbuka ndugu yako waliokuwa motoni utapata nini? Huzuni. Sawa? We angalia tu wakati uko hapa uraiani, alafu unasikia ndugu yako amechukua miaka 5, unastarehe eh? Huna raha. Babangu yuko jela, mimi natembea mjini, baba yangu yuko hospitali, wewe unaonaje? Inauma. Hata ukila ukikumbuka, maskini mdogo wangu yuko jela, mimi nakula ile andazi saizi, yule yuko jela, inakuwaje? Inauma. Mnanielewa? Mwenyezi Mungu anasema inna ashabal janna, hakika watu wa peponi, alyauma, siku hiyo, fi shughulin, yani fi sha'ni alladhi yashghulu bihi al-insanu amma siwahu min al-masarra au al-masaa. Wal muradu huna annahum mashghuluna bima hum fihi min al-ladhati. Tumeelewa na? Makusudio hapa ni kwamba wao watakuwa wanashughulishwa na yale mambo yao ya starehe na ladha ladha tu, hawashughulishwi na mambo magumu na machungu. Fi shughulin fakihun, yani wako fadh, wana starehe zao tu, hakuna chembe ya huzuni katika nafsi zao wala katika fikra na mawazo yao, hawawazi chochote. Mwenyezi Mungu jamani atujalie katika hao. Lakini haya hayapatikani tu kirahisi. Inna sil'ata Allahi alghaliya, inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Mungu anasema bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Akasema bidhaa ya Mwenyezi Mungu kama hujui ni pepo, haipatikani ki rahisi rahisi tu. Hapa mjini tu duniani maisha mazuri hayaji kwa lele mama. Utukufu duniani hauji kwa starehe. Lazima upate tabu, ukose kose kufa, ukose kose kufungwa kwa kuuza magendo. Mungu atukinge na kuuza magendo. Ukiwaona wale wauza magendo wale usiku, huku anamkimbia polisi, lakini anapita maporini, anakimbia simba.
Tabu mpaka akifika sokoni akishauza ufu kapata hela, lakini la, ukimkumbusha anakwambia wewe wacha tu. Wanavyokwepa kwepa polisi. Ushai kumwona muuza mirungi anavyotaka kutia mirungi mjini? Basi wale wauza gongo anavyolifunika funika lile gongo, si ndio maisha? Sasa maisha ya mjini yaje hivyo. Mungu atukinge na mabiashara ya ovyo haya. Kwa nini uze gongo mtu? Biashara zote ndio mpaka uze gongo? Mirungi, bangi, biashara gani hizo bwana? Muislamu bwana, biashara zake zinajulikana na ni nyingi biashara za halali kuliko biashara za halali ni nyingi kuliko haramu, nyingi sana. Sawa, uza hata hizi kofia hizi unapata hela. Tena unaanza moja, alafu wewe ujue kupanga tu, kula faida msingi weka. Utauza kofia mbili, mara utajikuta unauza tatu, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Uza mifagio, kuna aibu gani kuuza mifagio? Jinsi dunia hii ilivyokuwa chafu, ni biashara isiyokuwa na msimu kufukuza mifagio. Biashara zingine zote zina season, lakini ufagio watu wanafagia kila siku. Zamani tumeziona, nenda porini, chukua kisu chako, chukua njukuti zile, zichonge, zifunge vizuri, uza fagio, mifagio. Lakini tunaona haya muuza mifagio. Ha? Watu wamejenga majumba kwa kuuza mifagio. Uza fagio. Basi watu wote tuuze embe. Tatizo letu biashara, mpaka tuangalie mwenzetu kaanza nini, na watu wote wakianza bodaboda, watu wote bodaboda, mpaka abiria hakuna. Yaani watu wote bodaboda, imamu bodaboda, maamuma bodaboda, yani mpaka barabara atapanda nani bodaboda hizi wote. Kaa fikiria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu akamweka wapi? Katika bustani. Katika akumpa kitanda wala mkeka wala chochote, kaambia uskun anta wa zawjuka aljanna. Kuna miti tu. Au kuna aya inasema alimpa kitanda, kisu? Kwa kuwa alimpa kikubwa zaidi kuliko ile bustani, nayo ni nini? Akili na fikra, kwamba bustani hilo kuna miti humo, kuna njukuti humo, kuna wewe utajua mwenyewe kujipanga chakula chako. Ndio kama wakula minha raghadan haithu shi'tuma ila wala taqraba hadhihi shajar fatakuna min adh-dhalimin. Mti huu tu usivaje, usikurubia, lakini miti mingine yote ifanye utakavyo. Ndio mwanadamu, kinachotushinda sisi kufikiri. Sisi ni wavivu wa fikra, mpaka akufikirie mtu mwingine na wewe ndio unapandikiza katika fikra zile. Si mnanielewa? Lakini wewe kama wewe ukawa creator, ukabuni kwa akili zako nifanye nini, inakuwa tabu. Dawa ukafika wama tubsir, wadaa ukafika wama tash'ur, tazumu innaka jirmun saghiru. Anasema huyu mshairi, dawa zako unazo mwenyewe na magonjwa yako unayo mwenyewe. Tatizo lako unajidharau, unajiona mduchu. Vipi uwe mduchu wakati Mungu ulimwengu wote ukakupa wewe mwanadamu na akakupa akili? Tumia akili, soma, changanya na akili zako na fikra zako, hutokwama hapa duniani, utaishi. Basi hata mashehe wa zamani tofauti na mashehe wa sasa. Mashehe wa sasa bwana, wao ni sadaka tu. Mursalin. Maustazi wa madrasa sasa hivi wao ni nini? Sadaka tu. Sipompa sadaka na chuo chenyewe anaacha kufundisha.
Mashekhe zamani wote walikuwa wanafanya kazi na wanasomesha na wanaswalisha, na majina walioyapata yanatokana na kazi zao. Al-Imamu al-Bazzar, al-Imamu, unajua Bazzar, ile bazar ni grocery. Alikuwa na kidukache, kiduka kidogo kidogo mle ndani mgawa, grocery, genge akiuza, anasomesha, lakini ana genge lake lina chumvi, pilipili, ng'onda hapa, nazi ziko pale. Al-Imamu al-Jassas, unaona Jassas, Jassas alikuwa kazi yake kubwa, ni mwanachuoni mkubwa, lakini kazi yake ilikuwa kupiga rangi, choka, jas, ndio Jassas. Ile jas ni neno la Kiarabu. Hata hapa katika zama hizi mimi nimeona mashehe wengi huko anafundisha, lakini pale ana kiduka au anauza chai. Sheikh Hassan bin Amir rahimahullah, mtu alifanya kazi kubwa katika maeneo yetu haya, akafika mpaka Kongo. Sema tu kwa sababu historia yetu sisi imefifishwa na sisi wenyewe hatuna haja nayo, basi tunawasahau watu kama hao. Sheikh Hassan bin Amir, kila unapoiona Tanzania hakuna mkoa ambao hakuweka mguu wake kwa ajili ya kusomesha. Ilikuwa anakwenda kusomesha, na kazi yake ilikuwa anauza hizi fulana za ndani na vikoi na kofia, na mote mkawaacha wanachuoni tena wa elimu ya juu. Tumeelewana? Nafikiri tatizo kubwa sisi kufikiri, kuvumbua. Unafanya kazi moja ikibuma basi, hali mbaya bwana, sina kazi sasa hivi, nimefukuzwa. Umeajiriwa ukafukuzwa, basi fikiria kuuza mashuka. Nenda pale machinga pale na 10,000 yako, nunua shuka moja, lifue vizuri, lipige pasi, liweke begani, tembea nalo barabarani. Shuka shuka, utauza lile, kesho utauza lingine, kesho kuta. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ni sahaba, sahabiyun jalil. Alivyohama kutoka Maka kuhamia Madina, kama ulivyokuwa ukiwasikia na kuwajua watu wa Madina walikuwa makarimu, walifika pahala mtu anatoa kila kitu kumpa mgeni kutoka Maka, mpaka Qurani ikawasifu, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minal muflihin. Mwenyezi Mungu hapa anawataja watu wa Madina namna walivyokuwa, yu'thiruna ala anfusihim, wakiwatanguliza wageni wao kutoka Maka kuliko wao. Ilifikia pahala mtu kumwambia njoo Maka hapa Madina, mimi nina nyumba mbili, ichague katika nyumba mbili hizi ni ipi unayotaka nikuachie. Sio chukua hii, mimi nina mijengo hii miwili, chukua katika mijengo miwili hii unautaka upi? Watu wa Madina walifikia hivyo. Jamani, hapa Magomeni hamna mtu hivyo? Utamtoa wapi? Si ndio sisi? Mtu ana nyumba 9 na zote halali na hatoi hata moja. Watu tunavyopenda dunia. Basi haya, nyumba kitu kikubwa. Nyumba fulana, una fulana 60 hutoi hata moja. Haya, fulana 60 zote za nini kwanza? Kwani 4 hazikutoshi? Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nawatisha kidogo
Hata kanzu.
Kanzu Unakuwa na mfukoni na mihela, mpe mwenzio. Wenzetu wametajwa kwenye Qur'ani, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, wale ambao wameichagua mji wa Madina kabla ya watu wa Maka, wakawa wanawapenda waliowajia. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wahamiaji, wanawapenda.
Wahamiaji.
Siku hizi muhamiaji ndo anaitwa nani kizungu? Yani hamna mtu mwenye tabu kuliko muhamiaji, na wanaitwa kabisa refugees, mkimbizi. Wazungu wameichukua wakimbizi, wanaweka nafasi nzuri, lakini sisi mkimbizi basi atuache mambo ya wakimbizi. Hata sisi hapa ukimwona mtu kahamia kutoka Tandale kaja Magomeni, ambia huyu mgeni huyu ana tabu, anaitwa wakuja.
Kuja
Angalia Qur'ani kwa dini ya insaf, dini ya haki, inawasifu watu wa Maka kwa kuwapenda wakimbizi kutoka Maka. Imewasifu watu wa Madina kwa kuwapenda na kuwatanguliza katika haja zao watu wa wapi? Wa Maka. Sawa sawa. Sasa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf katika wakati kama huo, naye katoka Maka kahamia Madina, akapokewa na mwenyeji wake. Mwenyeji wake ilipofika usiku akamwambia, bana, sikiliza, nyumba yangu hii, nyumba yangu hii, tafuta sehemu unayoona inakufaa ulale wewe, hata huku chumbani kwangu ninapolala na mke wangu, kama pana kutosha pana kufaa, mimi nitalala jikoni, wewe njoo ulale huko. Lakini nina wake hawa wawili, chagua binti nani unayempenda, mimi nitamuacha, atakaa eda, akishamaliza muoe wewe. Au amsikie hapo?
hapo shughuli hapo.
Anamwambia nyumba yangu hii hapa, chagua chumba unachokitaka ulale. Na hawa wakina binti nani hawa, huyu na huyu hapa, tizama anayekufaa hapa, piga jicho haraka haraka, utanambia huyu hapa, mimi sina tabu, namwacha. Talaka tatu, akishamaliza eda mchukue wewe umuoe. Msalini Mtume Muhammad. Naguna tena hivi mahaba haya yapo kweli ya kibinadamu haya? Alafu na wewe unajitia na mimi nimo, wewe niachie basi mimi hapo nyumbani. Kunikaribisha nyumbani nikaribishi kuliko kuniambia bwana chukua huyu hapo.
Haiwezekani.
Wenzetu walifikia hapo, wametajwa katika Qur'an, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja, yani hawakuti katika nafsi zao haja yoyote. Wayuthiruna ala anfusihim, wanawatanguliza wale wenye haja kabla ya wao. Walau kana bihim khasasa, hata kama kile anachokitaka yule mgeni yeye alikuwa anakihitaji. Walau kana bihim, hata kama walikihitaji, lakini maadamu mgeni anakitaka, chukua bwana, umekipenda, wallahi umekipenda, chukua. Haja yake anaisahau. Hapo napo pagumu. Sister, mimi mwenyewe ninayo hiyo hiyo tu.
Mimi si mwenyewe ndio hiyo hiyo.
Mimi si mwenyewe ndio hiyo hiyo tena, unaanza kutafutia maneno. Unajua simu hii mimi sikununua, nimepewa. Sasa bwana, sasa umepewa, si ndio yako Nurudini, nipe na mimi. Msalimu Mtume Muhammad. Wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Mungu anawabwagiza, anasema na mtu mwenye kuepushwa na choyo chake, choyo cha nafsi, huyu ndiyo aliyofaulu. Allahumma ja'alna minal muflihin. Qad uhdhiratil anfusu shuhha, Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi imeumbiwa choyo. Hapa ndo anasema waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Mtu ambaye kwamba anaepuka choyo cha nafsi yake, huyu ndio kafaulu.
Kinyume chake mtu ambaye kwamba anaendeshwa na choyo cha nafsi yake, huyo ndo aliofeli. Na dunia sasa hivi inaendeshwa hivyo. Kila unaona mataifa makubwa makubwa yana choyo kwa mataifa madogo madogo, na mataifa madogo madogo wenyewe kwa wenyewe wanaoneana choyo, na ndio maana utaona watu wanarogana, wanatiana fitna kila siku. Kwa nafasi yangu mimi, kila siku napokea mtu anakuambia bwana nifanyie dua, maanake da nimekaliwa vibaya huko kazini. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika hum. Basi Sayyidina Abdurrahman ibn Aufi anaambiwa na mwenyeji wake, akamwambia kaa na nyumba zako, kaa nyumba zako, kaa nazo mwenyewe, wake zako endelea nao wenyewe, mimi nitafutie pahala tu pa kuweka mchago, usinipe chumba chako, usinipe chumba chako, na wala mkeo hata mmoja usimuache. Umetoka na umbali, watoto watu wamekuzoea na nini, wazimu uliozoea tofauti na wazimu mpya, mwenyewe unawajulia. Ulikuwa unazungumza nao vipi? Sawa. Huyo alikaribishwa kikweli kweli. Mtu mmoja nilimsikia anaambia mtu, bwana, karibu karibu, jisikie uko nyumbani, lakini mimi sijui uko nyumbani kwako unafanyiwa nini. Natamani nikwambie hivyo, ndio anamfukuza kijanja hivi. Babangu huyu Ustadh Alhadi aliwahi kunihadithia kisa. Tutarudi kwa Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Aliwahi kunihadithia kisa. Kuna mtu mmoja alikuwa anakwenda pahala kumfata tabibu wa maradhi. Alivyoshuka kwenye gari kijijini huko kwao, akakuta nyumba moja tu pale, hodi, karibu. Jamani, mimi nina haja ya kwenda mji fulani, kuna nini? Ah, nakwenda tu huko. Wakamwambia kwa muda huu umbali wa hapa na huko si wa kawaida, alafu njia si nzuri, ina simba, ina wanyama wakali. Karibu, lala hapa, asubuhi tutakupa kijana akupeleke. Saizi ukienda utaliwa mzee. Akakubali. Ilipofika jua limezama, wameswali magharibi na nini, watu wa huko walikuwa wanakula baina al-maghribi wal isha, ndio wanakuja mpunga. Lakini kwa sababu amekuja mgeni, wakaona tulichokuwa nacho tumtangulize kwanza nani? Mgeni. Basi mgeni yule kakaa, akatuma kijana mpelekee maji maji ya kunawa. Sawa? Haya. Maana hata kuandaa nako kuna formula yake. Yanaanza kuletwa maji kwanza. Akaweka maji, akaondoka ili akalete maji ya kunywa. Yanaanza maji ya kunawa, alafu maji ya kunywa, alafu mchuzi, alafu ndio wali. Umeelewa? Basi kaekewa maji ya kunawa. Yule mtoto anafata maji ya kunywa, anayapata, anakuja pale, mgeni kanywa maji ya kunawa, kisha yanywa yote. Akaondoka na ile bakula maji ya kunawa, akaacha maji ya kunywa, ili aje sasa na nini? Maji ya kunawa na mchuzi. Analeta maji ya kunawa, anakuta mgeni maji ya kunywa kisha yanywa. Akaondoka, kaacha nini? Mchuzi. Analeta wali, anakuta mchuzi kisha kunywa. Tena kafuta kabisa mchuzi wote, anajirambaramba, anaangalia vinavyokuja. Basi ukaletwa wali, akaubugia hivyo hivyo bila ya mchuzi, kafanya jambo utakdimi. Uwani vitu vimeisha tena. Mtu na mkewe wanaulizana, huyu mgeni wa ajabu. Lakini sasa hakuna, hawana cha kuwapa kwa sababu kawajia ghafla. Sasa basi wacha nikatie na story, nyewe tafuteni chochote, wewe na mwanao mtafune tafune. Tumepata fadhila ya kumkirimu mgeni, japokuwa mgeni mwenyewe ana kasi sana. Ana kasi ya 4G. Mzee wangu ananihadithia Siende kuitafuta kitabu gani?
Mna kawaida hiyo nyinyi. Hizi ni katika zile story alikuwa akinihadithia mzee wangu kukazia mafuhumu ya vitu kama hivi. Mungu amrehemu. Basi yule bwana akatoka kule na kuja kuongea na mgeni. Haya bwana, manake sio mtu kabla hujamkirimu unaweza kumuuliza unaitwa nani, unatoka wapi, huko unapokwenda kuna nini, ushaelewa? Lakini sasa kishashiba unaweza kutia na historia kama basi kufika, ndio bwana, karibu sana bwana, alhamdulillah. Unaitwa nani? Sasa mimi naitwa fulani. Unatoka mji gani? Natoka mji kadhaa. Umewaachaje huko? Alhamdulillah, mimi tu ndo mgonjwa. Mimi ndio mgonjwa, lakini hao huko nimewaacha vizuri tu. Sasa huko unapokwenda unakwenda kwa nani? Akasema mimi naenda kwa fundi. Unajua fundi? Twabibu. Kwa sababu si nimekwambia naumwa. Akamtaja jina. Sasa akaambia yule kiboko, yule kwa maradhi. Kwani unaumwa nini? Akasema ninachoumwa sina appetite. Siwezi kula. Kwa nataka nikaende huko. Tatizo langu appetite yangu sio nzuri. Kwa hiyo ndo nakwenda huko, nimeambiwa yule bwana fundi akaniongeze kasi ya kula. Mwenyeji akaona hii kiboko, akaingia ndani akaenda kumhadithia mkewe. Mkewe kamwambia nenda kamuulize atarudi lini ili tuhame. Maana akitoka huko test yako hawezi kula ndio vile. Sasa akishakuwa kishapona mtu huyu msalie Mtume Muhammad. Basi wakamfanyia safari, siku ya pili akaondoka, wakahama kwa mujibu wa siku aliyowaambia. Sasa kupokea wageni sio mchezo, unaweza kupokea na mgeni kama kifaru. Uvumilie tu. Watu wa Madina Mwenyezi Mungu anawasifu, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim wa man yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Basi Sayyidina Abdurrahman ibn Auf akamwambia mwenyeji wake, kila kitu chako baki nacho wewe mwenyewe, ninachokitaka mimi nitafutie sehemu tu niweke mchago, ila nitakuomba kitu kimoja. Kesho baada ya kuswali swala alfajiri, nenda ukanionyeshe soko liko wapi, na vijisenti vyangu vidogo. We mgeni ambaye usijali, sawa. Asubuhi nipeleke sokoni baada ya swala alfajiri, usinipe chochote katika vitu vyako. Kweli asubuhi akatoka na mgeni wake mpaka sokoni. Bwana, ile hapa ndio soko. Akamwambia nakushukuru, rudi nenda kafanya shughuli zako, mimi niache hapa sokoni. Sawa. Alivyoondoka yeye akatafuta cha kufanya, alinunua kipisi cha kamba. Kipisi, rudi katika vitabu vya historia, kamba tu akainunua, akaisokota tena vizuri, akaiweka chini, naye anaiuza. Kainunua pale, akaiuza hapa. Kesho akanunua mbili, kesho kutwa. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf amekufa tajiri, amekufa, inasemekana mpaka leo haujawahi kupatikana utajiri wake, sababu yake kamba. Amekufa kaacha pesa nyingi sana katika maswahaba. Huyu ndio alikuwa multi billionaire au millionaire, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Kaanza na nini? Kamba. Mwenyezi Mungu atubariki na sisi tusione haya kuuza kamba, kuuza pini, kuuza visu, kuuza kofia. Halali ziko nyingi kuliko biashara za haramu. Mwenyezi Mungu utakapotawakali juu ya hilo, Mwenyezi Mungu anakubariki. Mtume anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih la razakakum kama yarzuqu tayr yaghdu khimasa wa yaruhu bitana au taghdu khimasa wa taruhu bitana.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mtamtegemea Mwenyezi Mungu kikweli, kama mtamtegemea, kuna kumtegea Mwenyezi Mungu na kumtegemea. Basi kama mtamtegemea Mwenyezi Mungu kisawasawa, atakupeni riziki nyinyi kama anavyompa riziki ndege. Ndege anamtegemea vipi Mungu? Anaondoka asubuhi kutoka kwenye kiota chake khimaswa, tumbo lake limebandana na mgongo, lakini anatoka wataruhu khimaswa wataruhu bitana, na anarudi kashiba. Kutegemea kwenye nini? Ni ile kutoka. Ndege yabaki mle kwenye tundu, anatoka na njaa, anarudi kashiba. Mtume anasema huku ndiyo kumtegemea Mungu, toka rudi, toka rudi. Kutawakali, wanatuambia wanachuoni, ni kumtegemea Mungu kama hakuna sababu na kutumia sababu kama hakuna Mungu. Mnanielewa vizuri? Yaani umtegemee Mwenyezi Mungu kana kwamba hakuna kazi, na kufanya kazi kama vile hakuna Mungu. Hivi ndio anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufikishe hapo. Huo ndio Uislamu wetu. Uislamu wetu sio dini ya kivivu, uvivu wa namna zote mbili, sio wavivu wa kufikiri wala sio wavivu wa vitendo. Maal asafi shadid, sijui tumepata wapi tabia hii. Sisi sasa hivi ni wavivu wa kufikiri na pia ni wavivu wa vitendo. Kukaa tukatumia akili yetu kwa kutafakari hatuwezi. Masahaba walikuwa wakiitana, taalu natafakkar saa, taalu natafakkar, njooni jamaa tukae tutengeneze fikra. Nini fikra? Fikra ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi leo wapo katika shughuli zao hali ya kuwa ni wenye kustarehe peke yao. Hum wa azwajuhum, watakuwa wao pamoja na wake zao. Raha ya pepo uingie na mkeo. Hum wa azwajuhum, wao na wake zao. Fi dhilalin, watakuwa katika nini? Vivuli. Fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, yani muttakiuna ala al-araiki, watakuwa katika vivuli vya pepo hali ya kutegemea juu ya viti vya kifahari, makochi ya kifahari. Huku kuna makochi, huku makochi ya misumari. Mimi nina kovu mgongoni, nimechanwa na kochi. Kovu bwana kabisa. Nakaa kwenye kochi, kumbe msumari umetokea hivi, ukanichana vizuri. Najua na wengi nyie mna makovu kovu ya misumari. Makochi ya peponi hayana misumari, yanaitwa arika, mengi alal araiki. Hum wa azwajuhum, fanya uingie peponi na mkeo, semeni inshallah. Lakini pepo ina tabu, Shatu itafute uingie na mkeo peponi, raha ya pepo uingie. Tuliwahi kusafiri mimi na mzee wangu mmoja siku za nyuma, tulikwenda Abu Dhabi, Arabuni huko. Mzee wangu mmoja Sheikh Suleiman kwa anakaa Kariakoo, alinipenda sana baada ya kuwa nimerudi hapa. Basi tumefikia katika jumba zuri refu, ukikaa kule juu ukitizama Abu Dhabi yote unaiona. Basi siku moja usiku tumekaa, akanambia, Walidi, hapa sio mchezo hapa, unaonaje mandhari hii? Nikamwambia, we, tungekuwa na wake zetu hapa. Akasema, umejuaje? Yaani ile starehe imekuwa chungu kwa sababu hatuna ving'amuzi pembeni. Lazima una king'amuzi chako bwana. Sawa?
Hii runinga isome.
Si inaeleweka?
Tayib, tayib, tayib.
Umeelewa vizuri? Basi fanya fanya uingie peponi na halali yako. Hum wa azwaj. Angalia fasaha ya Mwenyezi Mungu, hum pamoja na wake zao, sio pamoja na wanawake zao. Hum wa azwaj. Mke. Kuoa ndiyo sunna ya mitume. Hum wa kuoa ndiyo mwenendo wa watu wema.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Tuliwapeleka mitume kabla yako we Muhammad, lakini hawakuwa mitume butubutu, walikuwa na wake zao. Kwa hiyo kuoa ni katika sunna ya mitume. Kuoa ni katika sunna za watu wema, ndio hapa inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sawa sawa, jitahidi uoe mmoja, wawili, watatu, wanne, wala usihofu, lakini uwe mwadilifu tu, sawa? Hivyo hapa nani mwenye wake wawili hapa? Wote mnaogopa eh?
Nataka kusema
Unatunga we. Wawili kweli? Haya, Mungu akubariki. Chuma kile pale sura yake tulivyoiona sana wake wawili. Mtu mwenye wake wawili ukimuona sura yake tunajua. Na hiyo na sura basi, na watatu inazidi wanne. Mungu akujalie kila la kheri. Kuna kisa kimoja, kuna nchi moja utawala wake ulitetereka, uchumi kawa mbaya. Mfalme akamuita waziri wake mkuu, bwana, mbona mambo yamekuwa mabaya? Hebu fanya utafiti, kwa nini tunaanguka kiuchumi? Sawa sawa. Waziri mkuu akaanza kufanya utafiti wake kwa kina. Ghafla siku moja mfalme amekaa nyumbani kwake katika varanda yake, anatizama kwa nje kwa chini, anamuona yule waziri mkuu anakuja na kundi kubwa la ng'ombe na mbuzi. Huyu mimi nimempa kazi ya kufanya utafiti, sasa mbona analetea mifugo huku? Vipi? Anawaswaga wengi, kaja nao mpaka pale ndani. Akamwambia, bwana vipi? Mimi nimekuambia kazi ya maana, nikakuona tena nakuona una njia ya mabuzi. Akamwambia, nitakupa siri, nimegundua mawaziri wako ndio wanakuangusha, na sababu yao moja, wote wanawaogopa wake zao, wote wanawaogopa. Sasa nikamwambia, akasema kila nilogundua vile nimempiga faini ya ng'ombe watano, mwingine ng'ombe sita, kiasi cha uwezo wake. Kwa hiyo akamwambia, lakini ngoja njoo nikunong'oneze kitu. Yaani yule waziri akamchukua mfalme aongee naye chemba kabla hadithi haijaisha. Akaambia, lakini shekhe, wakati natembea tembea kupiga piga faini hizi, nimekuta kijumba kimoja kuna mabinti wazuri kweli, mmoja nimekuwekea wewe. Akamziba mdomo, mama yako yuko hapa. Akaambia, wewe ng'ombe 100, wewe ndio mwoga kabisa. Msalie Mtume Muhammad, wewe ng'ombe 100 wewe, kumbe wewe ndio mharibifu mkubwa kuliko mawaziri wako. Ongeza ongeza, Kuongeza imo kwa sababu huko jamani, mabinti wanapata tabu. Mabinti wallahi, na wenyewe wakinisikia hivi wananishukuru, ila wale ambao kwamba wapo kwenye ndoa ndio hii hawataipenda hii hotuba hii, sawa. Lakini wallahi kuna mabinti wengi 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 hawana waume, na wengine maisha yamekuwa mabaya mpaka inawapelekea kufanya mambo mabaya kwa sababu hawana wasimamizi. Ukilifanya jambo la ndoa ni jambo la ibada, jambo la kiimani, ndoa itakuwa nyepesi ya mke mmoja, wake wawili, watatu mpaka wanne. Lakini ukifanya ni jambo la tarafuhi tu, ni jambo la starehe tu, jambo la kimaisha, ndoa moja pia itakushinda. Nirudie maneno haya. Kwa nini ndoa za ukewenza zinakuwa ngumu huko? Kwa sababu ule uibada katika ndoa zile umeondoka. Ndoa Waislamu kwetu ni ibada. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, Watu namna tatu. Rashidi kwa tei, si ndio? Thalathatun, hakusema thalathun. Si unajua tofauti yake? Au unatingisha kichwa tu hapo? Nitakupiga faini kama mfalme. Thalathatun kuna tofauti na thalathun kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu. Thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema watu namna tatu, watu namna, kuna watu watatu na watu aina tatu tofauti katika hata Kiswahili. Kwa hiyo hakusema watu watatu, watu aina, yani kila mmoja, kila aina katika hawa, haqqun ala Allahi aunuhum, ni haki ya Mwenyezi Mungu kuwasaidia. Sasa kuna mkweli zaidi ya Mtume Muhammad? Sije mkasema wewe unasema maneno, mimi nina mke zaidi ya mmoja. Alhamdulillah, nashukuru. Na mwalimu wa madrasa, mwalimu wa madrasa kabisa, wala sifanyi kazi ya kuuza mafriji kama wewe. Nimeiamini hadithi hii, thalathatun haqqu ala Allahi aunuhum, hadithun sahihun. Watu aina tatu, mursalina wanaogopa, watu namna tatu ni haki juu ya Mwenyezi Mungu kuwasaidia. Mungu anawasaidia. Wa kwanza, annakihu yuridu al-afafa. Annakihu, mwenye kuoa lengo lake ni kujiweka mbali na zina. Anaingia katika ndoa ili ajichunge na huyu, Mungu atamsaidia. Tizama, umeoa kwa kujikinga na zina au umeoa uwe naye tu huyo mtu? Sawa sawa. Wa pili, walmukatabu yuridu al-adaa, mtumwa alioandikishiwa mkataba na bwana wake kwamba ukileta kiasi kadhaa ukanipa nitakuacha huru, huyu Mungu atamsaidia. Watatu, walmujahidu fi sabilillah, na yule anaopigana katika jihadi njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wangapi? Haya mawili yaache, siku nyingine tutahadithia. Letu sisi annakihu yuridul afafa. Sana yuridul afafa, yuridul, mwenye kuoa kwa lengo la kuondosha zina. Basi wasaidieni wanawake wanaziniwa wengi. Ramadhani kama hii kuna wakina mama, wakina dada wako huko, maisha magumu, hawajui wanafuturu nini, wanapewa futari na madaku yao na mahawara zao. Na mwingine anaoa, anaye mke wa halali, lakini anacho kingamuzi cha hivi hivi huko nje cha huku anaacha na kule anaacha, wanaepukana tu katika kipindi cha Ramadhani. Basi sikiza, Ramadhani imekuja hivi, mimi na wewe baada ya Ramadhani tutaonana kwenye Tigo Pesa, unasikia? Muoe. Msalie Mtume Muhammad, muoe. Na wewe utakayeolewa wa pili usizuie kuingia watatu. Hapo ndo pagumu, eh? Kawaida ya mwanamke kabla hajaolewa, hali ya kuingia mke wangapi? Anaambia nioe. Anaambia bwana, mimi kuoa wake wawili, kazi yangu mwenzio, nauza kamba mie, nauza viwembe. Sasa wewe nioe tu, kila mmoja ana riziki yake. Anaingia kwa gea ya kila mmoja ana riziki yake. Sasa ngoja aingie yeye, alafu mwambie nataka kuongeza. Ambia maisha yenyewe haya, mwambie kila mmoja na riziki yake. Msalim Mtume Muhammad. Tumeelewana? Mara nyingi mada hii ikisemwa mashehe wanachukiwa. Kana sunna yenyewe ni hiyo tu. Hii ndio sunna ya kuwasaidia. Dunia hii imeharibika kwa sababu ya wingi wa zina. Azina turithu alfaqra wa tanqusu al-umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Zina inaleta ufakiri na zina inaua. Magonjwa haya mnayoyaona mpaka yamekosa majina. Hivi gonjwa la mwisho inaitwaje? V8 Corona. Solen Cruiser. Zina. Azina turithu alfaqra, zina inaleta ufukara. Zina inaleta, sio lazima nizini mimi na wewe, waliyadhu billah. Uwepo wa zina moja tu hapa mtaani, sisi wote imetuambukiza umasikini na italeta sababu tufe ovyo. Zina moja. Si mimi na wewe tuko darasani, kuna mtu yuko hapo hoteli anafanya vitu vyake, kile anachokifanya yeye pale sisi pia kinatuangamiza. Ndio ubaya wa zina. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mnanielewa sijui? Wanawake wakubali kuingia katika ukeweza, na wewe jitwishe kwa lengo la kutaka afaf al-iffa, kutaka Mwenyezi Mungu anawatengeneza. Tunao madarweshi wana vyuma viwili viwili, huyu hapa darweshi ana chochote, Sheikh Mursalina. Sio sunna ya mashehe, sunna ya Waislamu. Sawa sawa.
Na inshallah nitaka niongeze watatu.
Kuna mtu mmoja aliwahi kumuuliza mkewe, kumuuliza, bwana wewe yule Walidi rafiki yako sana? Akasema sana, katika mashehe zangu nampenda. Akasema utaoa sasa hivi wewe, utaoa sasa hivi. Namuona yule siku hizi hatembei na mie, sio rafiki yangu tena, kwa sababu tu kaambiwa nyumbani we utaoa, unatembea na yule mama, utaoa sasa hivi. Jamaa, msiniogope, sawa? Tumsalie Mtume Muhammad. Inna ashabal jannati al-yawma hum wa azwajuhum lahum fiha fakihatun. Leo nazimaliza hizi aya nne. Lahum fiha, muona lahum, sio yaakuluna fiha fakiha. Rashidi, chukua hiyo, ilikuwa una. Mungu kasema lahum fiha, hakusema yaakuluna alfakiha, yani wana matunda yao, wana ndio maana yake lahum fiha fakihatun, wana matunda yao huko Mungu amewekea yao wao wenyewe wanayamiliki. Peponi kuna matunda. Ukiona aya kama hii pata faida. Mwenyezi Mungu ameona umuhimu wa matunda, kwamba watu wa peponi pia wapate matunda. Basi chukua hata wewe hapa, usiache siku kula tunda. Sijui mnaelewa? Uli tunda, kula tunda kila siku. Wewe sio kasema mzungu, Mungu. Na kila inapotajwa aya peponi matunda yanafaje? Yanatajwa kutokana na umuhimu wa matunda. Sio sunna ya mzungu. Wabashiril ladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati, matunda. Soma katika Suratul Rahmani, kitajwa aya pepo utaona matunda. Matunda ni kitu muhimu sana katika mwili wako mwanadamu. Usikubali siku nzima hujakula ndizi. Zipo, Mungu amekuwekea embe, amekuwekea, na kila msimu Mungu amekuletea tunda linaloenda sawa sawa na msimu ule. Kuna matunda ya kiangazi, matunda ya kifuku, matunda ya masika, matunda ya wakati wa baridi. We kila tunda linalokuja usiliache. Mwenyezi Mungu anajua umuhimu wa tunda katika mwili wako. Mmenisikia hivyo? Umenisikia? Na kuna matunda anayataja sana katika Qur'ani, matunda matatu: tende, zabibu, komamanga. Tende, zabibu na bwana, kuleni sana matunda hayo. Tende, zabibu na wala usiniulize yana nini, we kula sana mpaka uambiwe na mganga. Kuna watu wanapata tabu usiku hapa. Kula tende. Tende ni tunda lenye vitamini vyote, tena kwa kiasi alichopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tende ni chakula, tende ni tunda, na zabibu na koma manga. Kula hayo matunda yametajwa sana katika Qur'ani. Na chakula kilichotajwa ngano, kula sana. Sawa sawa.
Ruka ruka tuna sambusa hizo. Tumekula kule masambusa, matunda yalikuwepo, tende zilikuwepo humo, zabibu zilikuwepo. Mmenielewa jamani? Miili hii sasa hivi kwa miteke miteke, kwa sababu ya kwenda mambo ya kizungu kizungu, makopo makopo tu, vyakula vya kula chakula cha kizungu, kula chakula cha peponi. Komamanga, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika zile tunda za komamanga, katika kila tunda moja la komamanga lina tunda tumba tumba, moja katika zile ni ya peponi. So unajua komamanga? Lina tumba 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 tumba. Lile moja katika tunda zile ni anza kula vyakula vya peponi kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa hiyo humu azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun lahum fiha fakih, wana matunda yao. Lahum fiha fakihatun walahum, na watapata kila wanachotaka, ma yaddaun, kila wanachoitisha. Raha ya pepo, yani kila service unayoitaka ipo. Hakuna service utahitaji utaambiwa siku moja akanichukua ndugu yangu, tulikuwa sehemu moja inaitwa Nelspruit. Nelspruit. Huyu ananichukua ananitembeza huyu. Basi tumefika pahala, mimi nikatamani kitu, hoteli imekolea. Ambaye hichi kitu hapa hakuna. Nikamwambia pepo bwana peke yake bwana. Natamani raha ya karamu kwa yule anayekukirimu, kila unachokitaka kifaje kiwepo. Ndo raha ya karamu. Unaniona kama mimi bwana, hamu yangu kubwa ugali wa muogo. Sasa nikija kwako nikitaka ugali wa muogo sema sina, ndo basi tena nitakula pale, lakini lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'una huna. Peponi kila unachokitaka utajaliwa. Kila hamna hoteli ya hivyo duniani. Ukienda pale utakuta wanakupa ile nini ile menu yao, vingi viko pale, vingi unavitaka mle hamna. Kwa hiyo karamu hapo ishakuwa ndogo. Unaona wale watu wanaishi Ulaya wale, watu wanaishi Ulaya wale wakikaa kule wanamisi miogo ya kukaanga. Ndio maana wakija huku utaona mtu anaondoka achukui nguo, ana makapu mle ndani, ana jelebi, ana ubuyu, ana nini. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Sawa? Mbele salamun qawlan Allah, salamun qawlan min rabbir rahim. Sawa sawa Salam tu, salam tu juu yao, ndiyo neno linalotoka kwa Mola wao. Salam tu, umeelewa? Yani amani tupu, umo ndani hakuna vurugu mechi. Salamun qawlan min rabbir rahim, yani tahiyatuhum fiha salam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Jabir bin Abdullah, kama alivyoitaja Imamu Ibn Kathiri katika juzu yake ya 6, sawa sawa, wakati anaelezea aya kama hii kasema moja katika vitu vya huko ndicho watakachokuwa wanakisubiri sana watu wa peponi, siku moja itawatokezea nuru kubwa sana, wakipiga macho pale atawadhihirikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msalimu Mtume Muhammad. Nuru taste, nuru kubwa, wakipeleka macho katika ile nuru atawadhihirikia Mwenyezi Mungu, hatowaambia chochote, atawaambia assalamu alaikum ya ahlal janna, amani juu yenu enyi watu wa peponi. Wanasema utamu na ladha na furaha watakaoisikia watu wa peponi kwa neno hili na kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina mfano. Ndio salamun qawlan, assalamu alaikum ya ahlal janna. Watabaki wanaitikia, wanatizama kule, watasahau kila aina ya neema waliopewa, hayo matunda, hao wake, kila kitu, watabaki wanaangalia pale mpaka itakapofifia ile inaondoka, wao bado wanaangalia. Hadithi hii ameipokea Jabir bin Abdullah, na ukiitaka nenda kaangalie katika tafsiri ya Ibn Kathir Kama tulivyoinukuu. Mwenyezi Mungu atutie peponi. Mwenyezi Mungu atujalie hayo yote tunayosema, atupe hima ya kuyatafuta. Tusimame usiku na atusamehe dhambi zetu sisi na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki na wale wote wanaotufuata nyuma yetu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una.